الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Mujibu wa maandiko yaliyokuwepo katika Qur'ani na katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huko mbele tunapokwenda katika siku ya kufufuliwa kuna kitu kinaitwa as-sirat, na ni wajibu kuamini. Wa huwa al-jisru al-mamdud ala matni jahannam, au huwa al-jisru alladhi yunsabu ala matni jahannam fayamurru alayhi jami'u an-nas ala hasabi a'malihim. Ni jisri, jisri ni daraja ambalo litawekwa juu ya mgongo wa jahannam. Pale mahali iliko jahannam, juu yake patawekwa bridge, pale patawekwa jisri ambayo itakuwa sasa watu wote watapita hapo, viumbe wote, kwa kuzingatia amali zao. Falmu'min alaiha katarf wa kalbarq, mu'min akiwa juu ya hiyo sirat katika matni ya jahannam anapovuka, kuna ambaye atavuka kama kupepesa kwa jicho, kama vile anavyofumba jicho na kulifumbua pap, kwa kadiri ya amali yake itakavyokumsukuma na nguvu ya imani yake na nuru ya imani yake na moyo wake, nuru ya ilmu na amali itamsukuma kama kupepesa kwa jicho, pap, kashavuka. Na mwingine atapita kalbarq, kama umweko wa radi, pap pap, kashapita. Wakarih, na kuna mwingine atapita katika waumini kama upepo, pap, kashakwenda. Wakaajawidil khayl, na kuna watakaopita kama vile mafarasi wanaokwenda mbio, warikab na rikab, ngamia. Fanajin musallam, kuna ambaye atakayeokoka, atakayesalimishwa, lakini kuna ambaye najim makhdush, kuna atakayeokoka lakini atakayeparazwa, kwa sababu katika ile Jahannam kuna kalalib, kuna vigovya vile kama nyengo hivi, vitu gani vimekaa vinasomba tu, vinavuta watu makundi kwa makundi. Sasa kuna watu wengine kutokana na zile amali zao wataparazwa, lakini atasalimika, kakoswa koswa. Lakini kuna wengine watapita salama. Lakini kuna ambao ni makdusun fi nari jahannam, watakaorundikwa katika moto wa jahannam. Atapita wa mwisho wao, hata yamurra akhiruhum yushabu sahba, atapita yule wa mwisho wao hali ya kuwa anaburutwa kuburutwa, kwa sababu kuna ambao watapita kwa kusota. Na imekuja katika hadithi au katika aya pia imekuja kwanza ya hadithi ile Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu kuhusu kauli yake Allah, yas'a nuruhum baina aydihim, nuru yao itakwenda haraka mbele yao. Asema ala qadri a'malihim, ile nuru itawatangulia, itakuwa kwa haraka kwa kadri ya amali zao. Yamuruna ala sirat, watakuwa watapita juu ya sirat. Minhum man nuruhu mithlu aljabal, kuna ambao nuru yake ni kama mlima, kama jabali kubwa. Wa minhum man nuruhu mithlu an-nakhla, na kuna ambao nuru yake ni kama mtende. Wa minhum man nuruhu mithlu ar-rajuli al-qa'im, wa adnahum nuran man nuruhu fi ibhamihi yattaqidu marratan wa yatfa'u marra, na kuna ambaye katika wao nuru yake ni kama mtu aliyesimama, na yule wa chini yao kabisa ni yule ambaye nuru yake, yani mtu wa chini yao kwa nuru ni yule ambaye nuru yake iko katika kidole gumba chake, mara inawaka mara inazima, mara inawaka mara inazima. Hii ni kwa kadiri ya imani aliyonayo. Kwa hiyo katika hali ya hatari, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa ataipita hiyo jahannam, Ataiendea jahannam. Na hilo limekuwa kwa Mola wako ni hukumu yenye kuwajibishwa, ni jambo la wajibu, hatman, jambo la wajibu maqdiya, lenye kuhukumiliwa. Lakini watakapopita kwenye jahannam, thumma nunajji alladhina ittaqaw, kisha tutawaokoa wale waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, na tutawaacha madhalim katika hiyo jahannam hali ya kuwa ni wenye kukita magoti. Nasallallahu alafia wassalam. Kuna watu watasalimika na hilo na watapita salama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na sisi kuwa katika hao. Lakini sirat ni madhadatun mazallatun alayhi khatatifu wa kalalib wa hasaka, ni mahali pa hatari kabisa na ni giza, na kila mmoja atakwenda kwa kiasi cha nuru aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala.